Taarifa ya kufurahisha na imekuwa ni exclusive news kwa mashabiki wa klabu ya Simba na huenda kwa wale wanaotamani kuweza kumwona kama sehemu ya guest of honors katika siku ya muhimu, siku ya dabi ya Kariakoo tarehe 8, ikiwa ni taarifa kwa umma, taarifa kwa mashabiki wa Simba kwamba Barbara Gonzalez she is back, yani amerudi, amerejea. Sasa kwa mashabiki walikuwa wanaamini au walikuwa wanatamani kuweza kumwona Barbara anarudi kama Chief Executive Officer, yani anarudi kama CEO wa zamani kwenye klabu ya Simba, lakini kufahamishe, yani kwa sasa anarudi kama moja ya mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba na mdau wa kuweza kusapoti na mtu wa kuweza kutoa maoni katika klabu ya Simba, kwa sababu kama tunavyojua Barbara Gonzalez ni mwanachama kwenye klabu ya Simba na ni mdau mkubwa ambaye amekuwa akisapoti sana klabu ya Simba kimawazo na hata pia kwa upande mwingine katika sehemu inapohitajika, basi na yeye pia amekuwa ni yupo kwenye kipaumbele sana. Ila kwa taarifa iliyopo kwa wadau wengi sana kwamba katika siku muhimu, basi mgeni rasmi wa siku hiyo bila shaka ni lazima tu ataonekana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Barbara Gonzalez. Bila shaka pia hata mwekezaji wa klabu ya Simba ameweza kuiverify taarifa hiyo, kwa sababu kila moja hakuwahi kuona katika zile mechi muhimu, mechi za msingi, kumwona Barbara Gonzalez akiwa katika jukwaa kuweza kusapoti klabu ya Simba, na hii itakuwa ni sehemu ya hamasa kwa wachezaji, hamasa kwa mashabiki, baada ya kuweza kumwona yule CEO ambaye alikuwa kwenye mafanikio makubwa na klabu ya Simba anarejea tena kwa kishindo, na ndio maana huenda zikawa ni dalili za kuweza kumrudisha katika nafasi yake, ama huenda ikawa ni dalili pia ya kuweza kumpa nafasi nyingine kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu mashabiki wengi na wadau wengi wa soka wamekuwa wakitamani uongozi aliyokuwepo Barbara Gonzalez kuendelea kama vile ilivyokuwa zamani, ambapo klabu ya Simba iliweza kujizolea umaarufu na iliweza kupata ukubwa na iliweza kupata pia renki na kuweza kupata mazingira ambayo nafikiri mpaka leo hii klabu ya Simba imeonekana ni klabu ambayo imeweza kutengeneza mazingira mazuri katika uwanja wa top rank club katika ukanda huu, ambapo nafikiri ndio klabu pekee inayotuwakilisha vyema katika ardhi ya Tanzania kuweza kuwa katika ile top 10 ya vilabu bora vya Afrika katika mwaka 2024 2025. Kwa hiyo itakuwa ni nafasi pekee zaidi kumwona Barbara Gonzalez anarejea tena kwa kishindo katika klabu ya Simba Sports Club. Sema cha msingi tukutane kwenye comment. Je, unaonaje ujio wa Barbara Gonzalez katika eneo la jukwaa kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ya tarehe 8?